Haleluya.
Yes.
Leo mimi sitaimba chochote kwa sababu aliyetangulia ile fafana yo.
Ndio.
Tanzania tunaisikia na nataka tuvuke mipaka. Sema amina.
Amina.
Wale watu ambao walikuwa naimba hapa, mimi nataka nifanye hivi. Hii hawawezi kutumia huku, lakini hii itafanya wakumbuke kwamba kuna mtumishi alifika hapa, na hii itafanya muweze ongeza shangwe na
Amen. Yes.
vigelegele. Haleluya.
Yes.
Ha ha.
Oh, Jesus.
Yeah. Asante, asante. Wacha niwaambie, kama vile katika Tanzania hiyo nembo niliyowapa ya pesa, kwenye pesa moya moya ndio pesa kubwa kuliko zote. Wacha nao wakawe wakubwa kuliko watu wengine katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amina.
Nawe pokea iwe kwako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Woo!
Amen.
Sema woo!
Wow.
Sema woo! Nataka niseme ibada ya kesho, kabla sijaanza ibada hii, itakuwa ni ibada ya Roho Mtakatifu na kutiwa mafuta ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Hujanielewa?
Yes.
Kuna mambo ili yaweze kufanyikiwa ni lazima utiwe mafuta. Yaani hauwezi kuwa mtawala kabla hujatiwa mafuta. Kwa mafuta ndio yanafanya uanze kazi rasmi. Hata kama mwaka jana na mwaka juzi ulikuwa hujaianza kazi, mafuta ya kesho yatafanya uanze kazi.
Yes. Amen.
Ninatambua kuna watumishi wa Mungu hapa. Ninatambua kuna watu ambao walikuwa na malengo yao hapa.
Ndio.
Kuna kazi ulikuwa unatamani kuiendea. Ninakuombea mafuta ya Roho Mtakatifu yaanze kufanya kazi kabla ya hiyo kazi katika jina la Yesu.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Yaani siku ya kesho wale watu ambao wanasema tuna ndoto za kuwa madaktari, wanasema tuna ndoto za kuwa walimu, tuna ndoto za kuwa wanasiasa, kesho ni siku ya kuweka mafuta ya kibali katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Hey. Woo!
Yes.
Biblia yangu inaniambia kwamba Yesu mwenyewe alitiwa mafuta na Roho Mtakatifu ndipo akaanza kazi.
Ndio.
Kwa kipindi chote hakuanza kazi kwa sababu siku ya mafuta ilikuwa bado.
Ndio. Ndio.
Siku yetu ya kutiwa mafuta ni kesho.
Amina.
Kesho tutaiombea na madhabahu yetu ya Injili ya ufufuo na uzima kwa mataifa yote iende ikatambulike.
Yes.
Tutaiweka wakfu zaidi na kuipaka mafuta ikajulikane katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amina. Amina. Yes.
Wale ambao wanataka waende wakafanye mambo ya siasa, kesho tunaenda kuwaombea.
Yes.
Na si tu tunawaombea, tunawapaka mafuta waende wakatawale kabla ya watu ambao hawajaonyesha utawala. Kwa jina la Yesu itakuwa.
Yes. Amen.
Oh, kuna mtu hajanielewa. Yakawatambulisha kwa jina la Yesu. Nikwambie kitu kimoja. Hivi nafikiri wewe umekuja hapa kwa sababu gani? Kwa sababu ya mafuta. Kama ingekuwa sio mafuta usingefika. Ni mafuta ya Roho Mtakatifu kwa juu ya mtumishi wa Bwana. Na ndio maana ukisikia neno unaweza kuelewa, unaweza kupokea. Nami nakuambia kwa jina la Yesu, pokea hiyo neema ya mafuta ya Roho wa Bwana, ya Roho wa Bwana akakutambulishe kwa jina la Yesu.
Naipokea. Naipokea.
Daudi alipopakwa mafuta ndipo akaona Roho Mtakatifu anamtumia. Kabla ya hapo Roho Mtakatifu alikuwa hasemi naye, lakini baada ya kupakwa mafuta akaanza kutumiwa na Roho Mtakatifu.
Ndio.
Kwa maana yake mafuta na Roho Mtakatifu ni vitu vinavyokuwa na mahusiano.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Mafuta yetu hatupaki kwa jinsi ya mwili, tunapaka kwa jinsi ya roho. Sema amina kwa jina la Yesu.
Yes. Amina.
Kuna watu wataenda kutambulishwa zaidi.
Ndio.
Kuna watu wataenda kupokea heshima zao zaidi kwa jina la Yesu.
Amen.
Wewe ni mtu mwanafunzi, unasoma, una malengo ya kufika mahali fulani. Kesho tunayaombea hayo malengo yatimie.
Yes, le projet.
Tunapaka mafuta ya utawala kwa jina la Yesu.
Uko na projet. Amen.
Uko unatafuta kazi, yani kabla hujaingia kwenye kazi tunakuweka wakfu, kazi kawe ya kwako. Haujaingia kwenye ndoa, tunakuweka wakfu, nenda kafunge ndoa.
Ndio.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Wangapi wako tayari Roho Mtakatifu amimine mafuta mapya kwa jina la Yesu Kristo? Wangapi? Ongeza makofi ya juu juu.
Piga makofi ya juu.
Ongeza makofi ya juu. Kupiga makofi.
Ndio.
Kupiga maboko.
Beta maboko.
Pepa maboko kwa Bwana Yesu.
Beta maboko likolo.
Yesu.
Pepa maboko. Pepa, pepa, pepa.
Betela Yesu maboko.
Beta maboko.
Betela Yesu maboko.
Maboko.
Betela Yesu milolo. Betela Yesu milolo.
Maboko.
Betela Yesu milolo. Yes.
Haleluya. Haleluya. Wangapi wako na amani? Haleluya. Nasikia furaha. Alika mtu mwingine kesho asikose. Kesho ni ibada yetu ya Roho Mtakatifu. Unaposema Roho Mtakatifu, ndani ya Roho Mtakatifu kuna karama, kuna vipawa. Nitaenda kuvielezea zaidi. Kuna watu wamekauka kiroho, kesho wataenda kupokea mafuta, yaani viwe laini laini. Unajua kuna watu hawana hata nguvu ya kuomba risali moja, lakini kesho utapokea nguvu ya kuweza kuomba zaidi. Tukaangalia katika Biblia yetu kwenye kile kitabu cha Ezekieli sura 37, tukaanzia mbele kidogo, tukagundua kwamba Mungu alimwambia Ezekieli kwamba atamuinua na uzao wake utakuwa kama mchanga wa bahari. Yakobo aoe mwanamke tasa. Lakini baadaye tutakuwa na maombi ya hatua ya pili. Amina. Na wale watu ninawakumbusha ambao mliweka nadhiri zenu jana za kuweza papa muongezeke. Maana Mungu anaenda kuinua vipato vyenu. Amina. Na anasema ni juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo vitu vyoanzia ushindi au kushindwa katika ulimwengu wa roho. Mko watu hapa nyumbani kwenu munacheka hapa, lakini mkifika kule munawekwa makofi pu pu. Ukiamka asubuhi unamuita Mungu wangu, kumbe nimepigwa sababu ya wakuu wa anga wanakutesa. Kwa hiyo kila eneo kuna wakuu wa anga wake na kuna alama za utawala. Wakati namuuliza Mungu kuhusiana na Butembo, namuuliza kuna madhabahu gani Butembo? Mungu akaniambia Butembo kuna madhabahu ya unyama au wanyama, lakini pia kuna madhabahu ya kunguru. Madhabahu ya kunguru. Madhabahu kunguru, sijui mnaita nini? Popo. Kompo, hiyo hiyo kompo. Mlioelewa mumeelewa. Kompo sijui popo. Yenyewe kazi yake ni kuchukua Na kwenda kuhamisha kupeleka sehemu nyingine. Maana ni kwamba kuna nguvu ambazo mnazitumia hapa, lakini hamuzili nguvu zenu. Wanakula watu wengine. Hujanielewa? Ni kwamba kuna kunguru ni mtu wa kuchukua na kwenda kutupa huko. Anaenda mahali ni muoga tu, yeye ni muoga. Na watu wa mahali hapa wengi ni waoga. Ukishika jiwe hivi, anakimbia. Lakini anaenda mahali anachukua kitu, anaenda anahamisha, anaweka mahali pengine. Na roho ya unyama ni roho ya vitisho, roho ya kutishiwa, roho ya mambo magumu magumu, roho ya mambo mabaya mabaya. Lakini hizo madhabahu kwa kuwa Mungu amezionyesha, tunaenda kuzishughulikia.
Amen.
Zisizuie watu. Tunahitaji Mungu aweze kufanya mambo makubwa.
Amina.
Kwa hiyo kuna utawala wake mahali hapa. Na nyumbani kwako, kwenye familia yako kuna utawala. Kuna utawala wa jumla na kuna utawala wa eneo fulani.
Ndio.
Hujawahi ona kwenye mtaa, sijui mnaita mtaa, ile
Kwenye komine.
kwenye komine.
Ndio.
Kwenye komine. Hujawahi ona komine fulani watu wa eneo lile ni kama wote wanaendana. Yaani eneo lote ni kama wanaendana akili zao.
Wanakuwa sawa, wanafanana kimawazo.
Wanafanana fanana mambo yao. Ni kwamba Mungu au miungu ya mahali pale inataka wawe vile. Alafu unakuta komine nyingine watu wanaonekana wako sawasawa wote, na wanaenda kujenga pale unakuta wote wako sawasawa.
Ndio.
Komine nyingine unakuta wanaojengaga kule ni watu wa mudomo mudomo, ni watu wa uchawi uchawi, ni watu wa mambo mabaya mabaya.
Ndio.
Ni kwa sababu Mungu eneo lile anataka yatokee hayo.
Ndio.
Kwa hiyo kuna utawala ambao unaweza kuzuia. Biblia inazungumza kwamba kuna wakati Danieli alikuwa kwenye maombi, anamwomba Mungu ampatie majibu yake. Ni kweli majibu yamekuja, lakini kuna wale wa miungu wa eneo lile wakazuia majibu yasimfikie. Na wewe huenda unaomba, unatamani kuomba, lakini kila ukitaka uanze kuomba kwenye familia yako unakuta uzito,
Unakauka.
unakuta unakauka, unakuta maombi yako hayafiki popote. Unasema, Mungu, mbona mimi natamani nikujue zaidi, natamani nikuombe zaidi, kwa nini nikifika nyumbani nasikia uzito? Ile Mungu ya mahali pale inakatala. Lakini leo itaenda kuachia, leo itaenda kupigwa.
Amina. Yes.
Tunakataa watu wachemuke, watu wachangamuke sawa sawa.
Ndio. Amina.
Sema amen.
Amina.
Sema nataka nichangamuke.
Nataka nichangamuke.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo kuna madhabahu waga zinazuia watu kuweza kupiga hatua, watu kuweza kupata uhuru wao. Na kuna mahali pengine unakuta watu wakianzisha ujenzi,
Majengo, majengo.
wakianzisha majengo, yakifika kwenye kununua manjenje, mnaita nini?
Mabati, manjanja.
Manjanja, mabati. Wakifika kununua mabati, hela inakauka,
Pesa inaisha.
pesa inaisha. Unasema ni nini? Na unakuta mtaani penu, mmesema ni nini mtaani nini?
Komine.
Unakuta komine yenu yote nao wakifikaga hatua fulani wanaishia hapo.
Ni ya mashandie zenye hazishaki.
Haleluya. Na unakuta kwenye familia pia, kwa sababu kuna Mungu wa familia, yule Mungu anazuia. Ukitaka uinuke anasema kwetu hakunaga wa kusoma, wewe na wewe uishie hapo hapo.
Ndio.
Unapambana kusomesha mtoto, anafika mahali anasema mama, sitaki shule, nataka niolewe. Pepo toka. Haleluya. Unajitahidi, unahusisha hiki na kile, unasema mwanangu asome, anafika mahali fulani anakuja na kitumbo, mama. Wewe hiyo shindwa kabisa.
Amen.
Soma.
Na leo tunakataa hiyo maroho kwa jina la Yesu.
Amina.
Unakuta mtoto akiwa mdogo anasema mama au baba, nataka mimi niwe dereva wa ndege.
Ndio.
Baada ya kukua kidogo, maroho ya familia anamchukua. Mawazo ya udereva wa ndege yanaisha, anataka aanze kupiga ile ya kusindikiza magari, inaenda hii inaenda. Unasema mwanangu huyu si alitaka awe dereva wa ndege?
Ile
Sasa hivi mawazo yamebadilika.
anakuwa anashimama kwa parkingi kupiga mdomo.
Kupiga
Tunaenda Goma, Goma leo leo.
tunaenda, yeye haendi. Aliyekuwa na maono ya kuwa dereva wa ndege anabaki anapiga go, anapiga ile debe tunaita sisi.
Leo leo. Leo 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 leo.
Leo leo inaenda inaenda, alafu yeye yuko pale pale.
Leo leo Goma. Goma presse.
Hii inaondoka hii sasa hivi, alafu yeye amebaki pale pale. Hizo roho tunazikataa leo.
Au nom de Jésus.
Hiyo roho tunaikataa. Hiyo leo tunaifuta.
Roho
Iachie
za kudetourner mawazo mazuri.
kwa jina la Yesu. Hata kama hapa tulipo kuna madhabahu inazuia eti watu wasijae mpaka kule, tunaikatala.
Ndio. Ndio. Yes.
Sisi tutajaa, sisi tutaongezeka.
Mama. Yes. Yes.
Sisi tutajala.
Yes.
Najua kuna wakati mwingine kuna watumishi wa Mungu wanatufuatilia. Baba yetu Bishop Msafiri Baraka ni rafiki wa wengi.
Ndio.
Wakati mwingine mahali hapa pia kuna watumishi wengine kutoka madhabahu nyingine. Nasema ninakuombea uliye mtumishi mahali hapa kutoka madhabahu yoyote, pokea neema ya kwenda kutiisha madhabahu za kuzuiliwa katika jina la Yesu.
Yes.
Nenda kachanue kihuduma, nenda kaongezeke, nenda kainuke kwa jina la Yesu.
Amina. Yes. Yes. Amina.
Uko unatufuata kupitia redio yetu na kupitia mitandao yetu ya kijamii. Usikubali miungu ya eneo ikuendeshe.
Yes.
Usikubali utawala wa eneo ukuendeshe. Kwa sababu ukikubali hivyo vitakusumbua sana.
Ndio.
Vitataka uviabudu, uvitafutie na sadaka, uvichezee na nyimbo.
Ndio.
Haleluya. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Kwenye Biblia kulikuwa kuna mungu wa Wafilisti aliyejulikana kama Dagon, kitabu cha Waamuzi 16 mstari wa 23.
Dagoni.
Dagoni haya alikuwa anataka aabudiwe. Kila anayeingia kwenye eneo lile la Wafilisti ni lazima muabudu Dagoni ndio afanyikiwe. Kama hujaabudu Dagoni haufanyikiwi. Na wakati mwingine kwenye eneo ulilopo wanataka uwe kama wao, eti ili ndio uonekane umefanyikiwa. Hata kama ni watu wa kunywaga mapombe, eti nawe unywage mapombe, hatutaki.
Ndio.
Tunakataa kwa jina la Yesu. Kila Dagoni wa eneo lolote lile apigwe kwa jina la Yesu. Kila Dagoni wa eneo lolote lile akamatwe, apigwe katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Kwa jina la Yesu.
Tunakataa wakina Dagoni wote. Tunakataa hiyo miungu ya Wafilisti.
Ndio.
Ukiendelea kusoma mbele hapo utaona kwa habari ya mtu mmoja ambaye ndani yake Mungu alimpa neema kubwa ya kiutawala na alimpa mamlaka kubwa, ambaye alijulikana kwa jina la Samsoni. Bwana Yesu asifiwe. Samsoni alikuwa na neema, lakini kuna mwanamke mmoja kwenye familia aliweza kumjaribu jaribu na kutaka kujua siri ya nguvu zake.
Ndio.
Nataka niwaambie na ninyi hapa, kuna watu watataka wapeleleze wajue siri ya nguvu zenu.
Ndio.
Sio kila mtu ni lazima umwambie siri ya nguvu zako. Mambo mengine ni siri ya wewe na Mungu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sio lazima umwambie mtu kama mimi naomba sana. Hey, usinione hivi mimi ni muombaji. Mengine Mungu mwenyewe ameweka siri ndani yako.
Ndio.
Wakati ule Biblia inasema kwamba Samsoni alipokamatwa wakamfunga kabisa. Wakasema kwamba wewe Samsoni, tunataka utoke ucheze mbele ya Mungu wetu, ucheze mbele ya Dagoni wetu. Wakaandaa watu wamekaa kama hivi juu chini.
Alafu anataka Samsoni ashike kiuno aanze kucheza. Samsoni akasema mimi ni mwanaume, siwezi cheza kama mwanamke namna hiyo. Baada ya hapo Samsoni akasema hawa watu ni lazima niweze kufanya kitu. Akasema huyo Mungu wao wa Dagoni wamenikamata, unataka waniangamize, mimi nitaangamia na wao, sitakubali kuweza kupata aibu na kumwaibisha Bwana. Akamwambia Baba, ninaomba unipatie nguvu moja ya mwisho ya kupiga hawa.
Yes.
Mungu akaachia neema, akaenda kwenye linguzo. Samsoni akaanguka na naibu, waliokuwa wote mule wakafa wote. Nami nasema kwa jina la Yesu Kristo, waliokaa kwenye mapango, waliojificha mahali, tutaenda kamata nguzo zao, tutakanyaga wote, waanguke wote, wafe.
Yes. Yes. Come Come.
Waliochimba mashimo watumbukie wenyewe, wazikwe wenyewe kwa jina la Yesu. Hatuhitaji kuzuiliwa tena kwa familia.
Ndio.
Tunataka familia zetu zimuone Mungu. Tunataka familia zetu ziinuliwe. Tunataka familia zetu zipige hatua kwa jina la Yesu.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Sema amina. Tunataka wale madagoni wote waliozani kwamba sisi ni mifupa mikavu waone kwamba tuna nyama, waone kwamba tunainuliwa, waone kwamba Mungu wetu ni Mungu anayehuisha.
Yes. Amen. Yes.
Hallelujah.
Waliotufanya mifupa mikavu.
Yes. Mungu wetu ni Mungu mkuu sana. Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
Kuna wakati nabii Yeremia alizuiliwa, alifungwa kwenye jela. Kitabu cha Yeremia 32 kuanzia mstari wa 6. Ukianzia moja ni vizuri zaidi. Yeremia 32 mstari wa 6. Yeremia alikamatwa eti kwa sababu anatoa unabii, akafungwa ndani ya gereza ili ashindwe kununua hata shamba. Lakini Mungu akamwambia Yeremia, ijapokuwa uko ndani ya gereza, wamekufungia hapo hapo gerezani, mimi ni Mungu, nitakupa pesa, nitakupa franga. Hapo hapo kwa hiyo gereza walikokufungia utaweza kununua shamba na utaweza kumiliki katika jina la Yesu.
Amen.
Huenda na wewe wamekufungia ili usiweze kuuzisha kitu fulani. Kununua ni kuuzisha, ni ndio Bishop? Kuuzisha. Yeremia walimkamata, walitaka asiuzishe shamba, eti afe bila kumiliki shamba. Na wewe wanataka ufe bila kumiliki hicho unachokitaka. Wanataka ufe na umasikini wa baba na mama. Hatutakufa hivyo, tutakufa kishujaa. Mungu fanikisha, nitauzisha shamba. Yeremia ana ukauzisha unachotaka. Madhabahu za familia zisikuzuie.
Yes.
Madhabahu za eneo lilopo zisikuzuie.
Amina.
Madhabahu isikuzuie.
Amen.
Leo tunaenda kuvunja hizo madhabahu zote zinazozuia ndoto zetu kutimia.
Yes. Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Na wengine mko hapa wazaliwa wa kwanza katika familia zenu, kuna mambo fulani fulani walikosea, na hayo matatizo yanawafuatilia na ninyi. Wengine mko mahali hapa, ninyi ndio wazaliwa wa kwanza, vita yenu imekuwa ni kubwa, mnasema Mungu nashindwa kubeba mzigo huu. Wengine mko mnanisikia kwa njia ya radio na njia ya YouTube. Nazungumza habari za Esau na habari za Yakobo. Esau alikuwa ni mzaliwa wa kwanza. Wewe njala inakuuma,
Ndio.
mimi ninao kachakula kidogo.
Kama unataka haka kachakula, nipatie haki ya mzaliwa wa kwanza. Badala ya njaa kuuma sana, akasema nipatie, nitakupa bila shida. Asijue kwamba lile neno linaumbwa katika ulimwengu wa roho.
Ndio.
Yeye alizani kwamba ni kitu cha kawaida, lakini